Mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Natumai upo mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo umeona kwenye hiyo video, ndio hali ilikuwa usiku wa kuamkia leo baada ya serikali kutuma watu waende wakafanye ubomoaji wa majumba kule sehemu za Mombasa, na imewalazimisha Wakenya kutoka kule Mombasa asubuhi ya leo waweze kuandamana wakitetea haki yao, na ni kwa nini serikali inahusika na kubomoa majumba ya watu kama watu hawajapewa hata onyo waweze kuondoka yale maeneo. Na mtazamaji, hili sio jambo la kwanza kufanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kisa kama hiki kiliweza kuripotiwa kule sehemu za Machakos County, kule sehemu za Mavoko, ambapo pia serikali ilihusika kubomoa majumba ya watu ikiwemo mashule, biashara na pia makanisa yaliweza kuharibiwa kwenye ile ardhi ambayo ilikuwa inasemekana inamilikiwa na East Africa Portland Cement Company, na ndio manake serikali iliingilia katikati na kuweza kuwafurusha wale watu na kufanya ubomoaji wa majumba. Na pia kitendo kama hicho kiliweza kusababisha Wakenya kutoka kule sehemu za Mavoko waweze kuandamana, lakini kupigana na serikali, mtazamaji wangu, hiyo ni kazi bure, kwa sababu mwisho wa siku ile ardhi iliweza kurudi kwa serikali. Na pia kitendo kama hiki kiliweza kushuhudiwa kule sehemu za Kakamega, ambapo yule mwanabiashara ambaye anajulikana kama Rai pia jumba lake liliweza kubomolewa kwa hali kama hiyo hiyo na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo Wakenya kutoka kule sehemu za Mombasa imebidi waandamane huku wakimlilia gavana wa Mombasa aweze kuingilia kati hili swala waweze kusaidika, kwa sababu wanaendelea kuumia na ni mali mingi ambayo inapotezwa kupitia kwa ubomoaji wa hizi majumba. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee vile ambavyo Wakenya wameweza kuzungumza siku ya leo kutoka kule Mombasa baada ya huu ubomoaji wa majumba kutendeka usiku, kwa sababu walipoamka asubuhi walipata ya kwamba majumba ambayo yalikuwa yako pale yameweza kubomolewa kutoka kwa amri za William Samoei Ruto ama amri za serikali ya Kenya Kwanza. Hebu mtazamaji, hebu weza kusikiza vile ambavyo wamekuwa na ghadhabu siku ya leo huku wakiandamana kinyume na hii serikali ambayo sasa imeanza kumfinyilia mwananchi wa kawaida.
Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Nizime hii.
Naimba imba. Tumemaliza.
Tinga iliingia ikaa iko ndani pia, hakuwahi kutoa hata kitu chake pia ye, tukamtoa mbio mbio siku hiyo baada ya kuingia tinga. Na vile vile pia sisi vitu vyetu pia vilivunjwa, vilikuwa viko ndani, tuliokuwa ni baadhi ya vitu vidogo sana vile vyepesi.
Hatujapata chochote, usaidizi wote hatuna, na sasa hivi pia tunalia kwa sababu mali zetu zimepotea, hatujui tufanye nini. Na sisi kazi zetu ni za kubangaiza, mizigo yetu tunaweka hapa ndani. Kwa hivyo sisi tunataka serikali itusaidie na gavana wetu wa Mombasa pia hii maneno ichukulie hatua.
Sasa funikiwa hiyo siku ya sikukuu, sasa tulieka mali alafu tukaenda nyumbani, tukija asubuhi mali yetu hatuioni. Sijui ama ni kuimbiwa imeimbiwa ama tumewekewa vizuri.
Kwa nini mtu amuke usiku akuja apomolee huyu ndugu yetu mahali anaweka mali yake? Amepoteza mamilioni ya pesa, vitu vyake vimeachwa wazi. Na we must ascertain the truth, nani anahusika katika hii.
Nizime hii.
Naimba imba. Tumemaliza.
Tinga iliingia ikawa iko ndani pia, hakuwahi kutoa hata kitu chake pia yeye, tukamtoa mbio mbio siku hiyo baada ya kuingia tinga. Na vile vile pia sisi vitu vyetu pia vilivunjwa, vilikuwa viko ndani, tuliokuwa ni baadhi ya vitu vidogo sana vile vyepesi.
Hatujapata chochote, usaidizi wote hatuna, na sasa hivi pia tunalia.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hicho ni kilio cha Wakenya kutoka kule Mombasa County, mkoa wa Pwani, baada ya serikali kuvamia majumba yao na kuweza kuyabomoa. Na hili sio jambo mzuri mtazamaji kufanyika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ambayo kwa njia moja ama ingine inahusika kumfinyilia mwananchi wa kawaida, bali na kuwa inafanya gharama ya maisha iweze kupanda juu, pia inaingia ndani na kuanza sasa kumfinyilia mwananchi wa kawaida kupitia kwa kunyakua kama ardhi ya mwananchi wa kawaida, kuharibu mali ya mwananchi wa kawaida, ambalo hilo sio jambo mzuri mtazamaji wangu. Na mtazamaji wangu, kabla hatujaendelea na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi mtazamaji wangu. Na mtazamaji, tukirudi hapa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, ni vizuri kabisa na inaonekana wazi ya kwamba William Samoei Ruto anaendelea kuwafinyilia Wakenya kupitia kwa zile ahadi ambazo ni fake promises na kuwadanganya, na sasa ameanza kufanya mambo ambayo yanamuumiza mwananchi wa kawaida, kama ule ubomoaji wa majumba ambao ulifanyika kule Mavoko, ubomoaji wa majumba ambao ulifanyika kule Kakamega, na huu ni ubomoaji mwingine wa majumba sasa umeanza kufanyika hapa mjini Mombasa.